Wewe hata nini, hata huku siwezi kaa na amani.
Aiwe, si unangoja hadi nikufungulie mlango.
Eh?
Shida yako ni shida yako ni na unamvurugaje?
Unanifungulia kwa nini? Wewe kazi tu ni kuvuruga mamangu huku. Online huku tu nasikia tu maneno, kazi tu ni mamangu huku.
Unamvurugaje?
Kwani imekuwa nani wewe kwanza?
Usimshangae mimi nataka mtoi wangu mali yako.
Eh? Mtoi wako nini?
Mimi natafuta mali mtoi wangu wako.
Wewe kwanza hao watu ulikuwa unaleta home ni wa nini?
Hey, si nipate mali mtoi wangu wako.
Ulikuwa umewatoa wapi? Kwanza ulitoka lini majuu na hata hukusema wewe kwanza?
Lazima niwaambie.
Eh? Unajua wewe unaniambia nini wewe?
Lazima niwaambie.
Unaniambia nini?
Lazima nipatie mtoto wangu.
Unaniambia nini wewe? Eh?
Lazima nipatie pia mtoto wangu.
Wewe
Lazima niwaambie mimi nakuja siku gani. Lazima.
Yo, what's up my people? Mazee, karibuni, karibuni sana. Guys, this video, I want to clear the air about something that happened. But before anything else, kama huja subscribe, just do it. Like the video, share, comment and subscribe. So, tulikuwa pale hivyo na Mama Rashid pale kwa anaitwaje director? Nancy. Tulikuwa pale kwa Nancy and tuka shoot that video na tukaingia live pale hivyo because tulikuwa tunataka kujua how she's faring and how she's doing. But after the information that we got pale hivyo, tulimanage kufikiria, nikaambia Mama Rashid because hatujui status ya udem, anything can happen. Yeye ana suspect ni kama mamake mchawi amemwambia kitu ama amemfanyia anything. So what we thought of like tukaweka tuka install some hidden cameras kwa that house in all corner, tukaweka 360 hidden cameras, kitu inazunguka ina rotate, ndio tujue what will happen. Suddenly kuka kitu I guess 5 6 hours there, tukaona that that guy, sijui brother ya bwanake Jeff, anaitwa Boni something like that, ameenda pale hivyo amevuruga sana and I think huyo jamaa sasa mahali imefika, this is too much. Sijui vile alienda huko, sijui how he went there, I don't know what he met, but guys, what you're going to watch here, kindly jua that it happened. We love you so much and we will take action because pia anasema nipigia simu akaniambia, "Yuzzy Joe, kuna issue hapa hivi, Boni amekuja anataka kunivuruga, anataka sijui kunifanyia nini," but I did my part and this is the video that happened. So please kaa chini, keti kitako, enjoy umbea, si ndio? Because hapa ndipo. So guys, watch the whole thing from first minute to the end because unipatie results afterward. But Boni, tunakukujia sisi wote tukiwa timu yote. So guys, let us meet in a bit and make sure that you watch till the end. Umbea starts now.
Kazi ni kuvuruga tu mamangu. Wewe hata nini, hata huku siwezi kaa na amani.
Aiwe, si unangoja hadi nikufungulie mlango.
Eh?
Shida yako ni
Unanifungulia kwa nini? Wewe kazi tu ni kuvuruga mamangu huku.
na unamvurugaje?
Online huku tu nasikia tu maneno, kazi tu ni mamangu huku.
Unamvurugaje?
Kwani imekuwa nani wewe kwanza?
Usimshangae mimi nataka mtoi wangu mali yako.
Eh? Mtoi wako nini?
Mimi natafuta mali mtoi wangu wako.
Wewe kwanza hao watu ulikuwa unaleta home ni wa nini?
Hey, si nipate mali mtoi wangu wako.
Ulikuwa umewatoa wapi? Kwanza ulitoka lini majuu na hata hukusema wewe kwanza?
Lazima niwaambie.
Eh? Unajua wewe unaniambia nini wewe?
Lazima niwaambie.
Unaniambia nini?
Lazima nipatie mtoto wangu.
Unaniambia nini wewe? Eh?
Lazima nipatie pia mtoto wangu.
Wewe
Lazima niwaambie mimi nakuja siku gani. Lazima. Lazima niwaambie.
lazima utangaze kwanza.
Wewe ndio utaniambia mali mtoi wangu wako.
Mtoi wako nini? Mimi kuna mtoi wako ulikuwa umeniachia?
Mtoi wangu wako wapi? Wewe na brother yako mlieka wapi?
Brother yangu mgani? Wewe si wewe ndo unajua mahali yako.
Wewe ndio uniambie mali mtoi yako.
Mimi nilimuona wapi na wewe ndo mnajua kwenye mlienda na yeye.
Mimi sasa sijui. Pia huyo mama yako pia si mimi nilienda majuu nikamaliza Mimi sasa nitajuaje usipigie brother yako simu?
Mimi nikasikia tu mlienda majuu. Hata simu zangu mnachukuanga. Sasa yeye na hachukuangi kutoka mpona mamangu mlipeleka wapi pesa kwanza?
Mimi sasa sijui, wewe uliza brother yako. Mimi nilikuwa najua amepewa. Mimi sikuwa najua amechukua.
Alafu hapa mnakuja kuharibia madhe ati hapa nini? Madhe ni mchai. Madhe ni mchai wapi? Amekuroga ama?
Ayo, ameniroga ndo kwa maana niko hivi mgonjwa, utajuaje?
Wapi umegojeka wapi?
Wewe una vile niko.
Uko aje wapi? Na saa hii tu nasikia nini ni kucheka tu ulikuwa unacheka huko home.
Wewe unaona niko aje? Nachekaje?
Wewe kazi tu ni kucheka tu huku kuleta watu nini wa media huko home. Ati madhe ni mlogi.
Niliwaleta ndo wanisaidie, niliwaleta ndo wanisaidie kutafuta mtu wangu wako.
Mam ni mchawi, umeona akiroga nani? Since uolewe huko wewe.
Eh, ameonekana, utajuaje?
Mimi hata sitaki kujua. Hebu kwanza nianzie hiyo story kwenye zilianza wewe kwanza.
Nipatieni kwanza, nikupatie story gani kama mtu wangu sijui mali yako?
Mtoi wako mimi kuna mahali ulikuwa umenipea mtoto.
Ndio kwa maana unaona niko mgonjwa hivi.
Mimi ndio maana unasikia nimekuja huku kutafuta bana.
Nifanye?
Nifanye?
Kwanza uachane na story za mama hizo, nimekuja kunyanya saa hii.
Nifanye?
Eh? Uachane na story za mama, mimi sitaki kusikia watu wa media home tena.
Uniambie nini? Sitaachana kama sijaona mtu wangu.
Mimi mambo ya media sitaki kusikia tena.
Sitaachana na story yote kama sijaona mtu wangu.
Hebu uachane na mama.
Hivyo sitaachana.
Mama achana na yeye.
Sitaachana na mtu yote kama sijaona mtu wangu.
Ama urudishe kwanza pesa zake zenye mlienda nazo za chama kwanza.
Pigia brother yako umwambie. So mtafute.
Achukuangi simu nitampigiaje? Wewe ndio unajua mahali ulimpeleka.
So
Ulimficha wapi kwanza? Hebu kwanza fichua hiyo siri kwenye ulipeleka brother.
mimi nikitoka mahali nimetoka kufanya kazi sikumpata. Na mahali kwa tunaishi hatukumpata. So pia mtoi sijui mali yako, mali mmemficha, nitole mtoi.
Na wewe si ndio unajua venye mlikuwa mnaongea na yeye?
Tafuteni brother yako, mtrack.
Nitamtafutaje? Eh?
Mtrack na simu, umtrack na simu.
Nitamtafuta aje? Na hata yeye hatuhakiki. Simu yake itatoka wapi?
Mimi
Wewe ndio unajua venye mlikuwa mnaongea. Hebu kwanza tutolee brother yangu kwanza mahali yako.
nimekawia sana kama sijaongea na yeye. Niko na sasa unataka nikwambiaje?
Mimi hata sitaki kuambia. Hebu kwanza niambie ni brother yangu mahali yako kwanza.
Business we, usikuje kunivuruga kwangu tafadhali. Umejuaje nakaa huku?
Mimi sitaki kujua venye nimekuja.
Umejuaje?
Kwenye tu nimetoka huko.
Usitume nikupige vibaya hapa kwangu.
Ni pia hata itana, hata ita mapolisi. Mimi sitaki kujua.
Usitume niite majirani.
Nataka waite, waite, waite.
Hakuna vile unaweza toka huku kuja hapa kunivuruga kwangu.
Kwanza kitu ya kwanza kwanza uachane na madhangu. Mamu achane na yeye kabisa.
Sitaachana nyinyi mpaka mniambie mahali mtoi yako.
Hakuna kitu mimi nasema.
Wewe, brother yako, mama yako, ni wote.
Mtoi mimi kuna mtoto uliniachia? No, kuna mtoto uliniachia?
Hata mumfiche aje lazima atakuja, hata mumfiche aje lazima atakuja apatikana.
Mimi kuna mtoto uliniachia?
Akipatikana, mmoja wenu lazima niumize.
Si mmoja wetu, uende upate hao wenye uliachia mtoto.
Hivyo tu, mmoja wenu
Mimi kuna mtoto uliniachia?
lazima niumize.
Kwanza si wewe unajua nini mahali brother yangu umemficha, ulimpeleka wapi kwanza?
Uka ukijua mimi sijui, mimi sijui.
Alafu unakuja hapa kusema ati madhangu ni mchawi.
Sijai muona.
Madhangu ni mchawi wapi?
Mimi sijui, ni mchawi.
Na wewe ndio unajua vyenye mlimfanyia yeye.
Ameonekana na watu wengi.
Unakuja tu kuharibu jina kwetu.
Ameonekana na watu wengi, unataka nifanye?
Nani nani?
We, usikuje kunivurugia kwangu na usikuje kunipatia masharti kwangu.
E, si mambo na kwako. Masharti kwanza ifuatwe kwanza.
Tafadhali nimekuomba. Ya nani?
Uachane na mam kabisa na uachane na yeye kutoka leo.
Sitaachana na yeye. Sitaachana na yeye.
Mambo ya mam kwanza iishie kwanza hapa hapa.
Sitaacha, siishi.
Eh.
Aishi mpaka mnitolee mtoi mali yako. Hakuna vile naweza acha mtoi kama ni mzima, si sijui kama ni mzima ama si mzima.
Unatolewa wapi?
Siachani na mtu yote hadi mjue mahali mtoi wangu.
Mimi kuna mahali uliniachia mtoto?
Hivyo vile umesikia.
Kuna mahali uliniachia mtoto?
Mimi sasa sijui hiyo ni hiyo ni wewe.
Wewe juu ulikuwa umeolewa huko. Ulipata mama kiroa nini watu?
Hata vile nilikuwa huko kwenu, hata kuniangalia vile alikuwa ananiangalia akinichekesha, nilikuwa najua kuna kitu.
Wewe kuna kitu kuna nini? Hizo vitu nasikia ati kitambaa nyekundu, kuna kitambaa ulipata huko kwa mama?
Mimi sijui, si ilishaonekana kama amevaa kwa kichwa, ulikuwa unataka nifanye?
Amevaa kwa kichwa, mimi sijaiona mama akiwa mkorino.
Utajuaje?
Alikuwa mkorino wapi?
Utajuaje?
Kitambaa kichwa ni ya mkorino bana.
Hey, mi lazima nipe mtoto mali yako.
Mimi story za mama ziishie na ziishie hapo.
Mimi sitagonjeka ama nikufe kama sijaona mtu wangu mali yako.
Mi kitu ya kwanza hukuniachia mtoto.
Hivyo tu. Najua sikukuachia, lakini wewe na brother yako lazima ujue mlikuwa mna communicate na brother yako, lazima mjue mahali mtu yako.
Kitu ya pili kazi tu ni kutuharibia tu jina. Sahii hakuna mtu hajui home. Communication gani? Na wewe ndio unajua venye mlienda kutoka mtoke home na nini? Kuna communication inakuanga hapo.
Mimi hata mimi niko na mwaka sijaiongea na brother yako.
Na pesa ulikuwa unamtumia aje hizo zenye nasikia?
Zote nilikuwa namtumia nikijua atajenga aeke kazi
Hizo zenye ulikuwa unasema ukiwa kwa media. Aje ulikuwa unamtumia aje?
na aeke mtoi maisha mzuri. Sasa hizo zingine mimi sasa sijui.
Swali hata si mtoto. Swali ni moja. Brother yangu ulikuwa unamtumia pesa. Hizo pesa ulikuwa unamtumia aje?
Na si kwa bank, kwani aje?
Basi lazima ikuwe kulikuwa na communication baina yako na yeye.
Tulikuwa tunaongea, yes, sijakataa, lakini ilifika mahali akaanza kuacha kuniongelesha vile tulikuwa tunaongea hivyo kitambo. Juu sasa alishaanza kuingiza kapesa. Unaona? Sasa kutoka hapo pia after miaka 2 tulikuwa tunaongea naye. Hiyo mwaka moja ndio tujiongea na mtoi tena. Hivyo.
Na sasa mimi
Na sasa mimi sijui mahali mtoi yako kukuja after that 3 years kufanya kazi, kukuja mahali tulikuwa tunaishi, sikumpata, nikaambiwa na majirani alikuwa na demu huko, wamekaa naye, wakakaa alafu wakahama. Sasa kutoka hapo sijui mahali yako.
na kwake kwenye alikuwa anakaa unajua basi.
Mahali tulikuwa tunaishi naye, sinajua na hakuna watu huko.
Eh. Na sinasikia alioa tena bibi wa pili na yeye ako wapi basi?
Mimi sijui, si tumejaribu kumtafuta, ndio kwa maana nilitaka tu ajaribu kumtafuta tu best yake.
Lakini unajaribu kumtafuta na unaleta tu unaanza kunini kutoanisha zile za home. Ati mam ni mchawi, mam ni mchawi, ameroga nani bana?
Hey, sasa hata nitajuaje kama ameniroga nikakuwa hivi vile niko? Ndio nisipate mtoi wangu.
Media Si mimi naona uko sawa. Kwani wewe ni mgonjwa wapi?
Aje. Huu ukiniangalia nilikuwa natoshana hivi.
Na saa hizi mimi naona uko sawa. Kwani shida iko wapi?
Ni hii nilikuwa vaa nguo zinakaa hivi. Mtu mwenye ametoka majuu anaweza kaa hizi nguo zimekaa hivi shwari.
Na si uko sawa hivyo?
Na nywele yangu iko hivi.
Kwani uchawi inaharibu mpaka nywele bana?
Ah, we.
Wewe acha kuharibia mam nini? Acha kuharibia mam jina wewe.
Hii kwa mwili yangu nilikuwa nimetoka kaa nimenona vizuri sana.
Mi kwanza stori za mtoto mi sifai kuulizwa.
Wewe ndo nitakuuliza wewe, mama yako na huyo brother yako.
Sitaki kuulizwa swali yoyote ya mtoto.
Ni watu watatu.
Kitu ya kwanza mambo ya mam kwanza iishie hapa hapa. Na sitaki kusikia tena.
Simalizi. Simalizi.
Wewe, hii maneno inaishia hapa.
Simalizi na simalizi.
Mi sitaki kusikia hii maneno tena mahali popote kwa media.
Simalizi. Simalizi kitu yote.
Na mi kuwasikia tena home ati mmekuja na watu wa media, sasa hiyo ni story nyingine.
Utafanya hakuna kitu.
Eh?
Kama mtu yangu amepotea, hiyo ni issue ingine.
Kuna polisi bana. Hii ina ripoti bana.
Polisi ndio watasaidia.
Eh. Hii ina ripoti bana.
Watasaidia na? Watasaidia na?
Wewe unakuja home kuharibu aje jina ya home?
Watanisaidia na nini?
Inakuja aje kuharibu majina huko home?
Kwani hao ndio baba mtoi?
Utajua hujui.
Hao ndio baba mtoi, mapolisi.
Eh.
Hao ndio niliachia mtoto.
Ama unipata huko tukatakate na hao watu wako kwanza.
Hao ndio niliachia mtoto.
Hao watu wako tukatakate nao.
Hao ndio niliachia mtoto. Wewe na mama yako mtanipatia mtoto.
Why? I've not been home for 2 years, 2 good years. So mi unaniambia mi hata mi nakuwa tu hizo mashimo zenye brother yako unasikia, zenye brother yangu unasikia huyo bwanako.
Ulikuwa wapi? Sasa hata hiyo mashimo tutakuja tuta nini inaitwaje? Toa chuna chuna, toa chuna chuna, mtaniambia mahali mtoi yako.
Mtoto hakuna mahali. Mi kwanza kitu ya kwanza nisiulizwe mambo na mtoto.
Mi hakuna vile naweza kaa nikijua mtoi yako safe.
Sijakuwa home for 2 years. Unakuja kuniambia aje mambo ya mtoto?
Na ati nakaa majuu nikijua mtoi yako safe na mdhoko mira.
Ati kazi tu huku. Kazi yangu ati kazi huku tu mam media. Mchawi, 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 mchawi. Mnaharibia aje mam ni jina?
Mtajua njia mpaka nitolee mtoto.
Kwani mmekuwa nani nyinyi? Wewe hiyo maneno hata mi hata sitaki kusikia kitu yoyote kama hiyo.
Hivyo vile umesikia.
Aje.
Hivyo.
Kwanza kitu ya kwanza kutoka leo mi hata sitaki kuona home.
Nitolee mtoto. Mimi hakuna masharti. Mimi hakuna masharti kwa nyumba yangu.
Sitaki kuona hata hiyo home.
Masharti kwa nyumba yangu. Ah, umekosea brother.
Mi mtoto kwanza nisiwahi ulizwa swali lolote.
Hakuna, nitawachimbua hadi mtajua Ile siku nitapata mtoi mali yako alafu mkose kuni.
Kitu ya kwanza. Mwenye uliachia mtoto, mi kuna mahali ulikuja
Hiyo siku piteni wa
kuna mahali ulikuja tukaandikania, kuna mahali ati kuna mtoto.
Mimi sasa nitajuaje?
Kuna mahali tuliandikania ati umeniachia mtoto.
Mimi nitajuaje? Mimi nilikuwa nafanya kazi.
Kuna mahali ulikuja ukaniambia ati umeniachia mtoto.
Mimi nilikuwa nafanya kazi majuu.
Enda uulize mwenye uliachia mtoto uende umvuruge yeye, uende umuulize.
Na kaa patikani, si hata wewe brother yake si mlikuwa mnaongea naye.
Nani?
Wewe.
Mimi. Mimi hatujaiongea kutoka nitoke home. Venye tu mlitoka hadi hajai nipigia simu.
Basi mamako, enda ulize mamako basi.
Venye tu mlipora madhe nini pesa yake ya chama, mkaenda, wewe ukaenda majuu.
Seti tuli, seti tuli, ali. Seti tuli, ali. Hiyo ni story nilikuja kusikia baadaye. Mimi najua ni dua alipewa.
Kwa hivyo
So ni Ali, yeye ni alipora, seti tuli, alipora.
na nyinyi na si wewe ulikuwa bibi yake. Kwa hivyo kumaanisha mkioana mnakuwa kitu moja.
Sijakataa na mimi aliniletea pesa, mimi nikijua alipewa.
So kumaanisha wewe ulikuwa nini?
Hakuna.
Ulikuwa involved kwa hiyo kesi.
Hata wale wanafanyanga harusi wakienda honeymoon, huwa wakuangi kitu moja, huwa wakosana.
Wanakuwa kitu moja.
Hakuna.
So we hiyo bond nini mlikuwa mmependana, mkaamiana lazima mpore madhi na we juu sasa unaona brother juu humpati unaanza kumsingizia ni yeye aliiba.
Mi sikuwa nimeambiwa story.
Kwa hivyo kumaanisha wewe ndo mwizi wa pesa ya nani ya Mukuru.
Mi sikuwa nimeambiwa story. Hiyo story ya kuchukua dua usikii nilikuja kusikia baadaye. Nini usikii?
Mi hiyo siwezi sikia. Wewe kitu ya kwanza ukaiba pesa ya Mukuru.
Mimi hizo pesa mi hata kuna pesa zenye siku.
Sasa ndo ukuje kujitetea unaanza kuharibia madhi jina na kumuita mchawi, si ndio?
Hiyo ni kitu imeonekana na watu wengi.
Nani?
Usitake jua, utaona tu.
Mimi nimeona kwa social media. Nani aliyaleta? Si ni wewe? Si wewe ndo ukawaleta?
Alafu mimi nikawaleta ndo nisaidie.
Wewe ndo ukawaleta. Ndo ukuje uharibu jina, si ndio? Ah, ndo ukuje uharibu jina.
Hakuna mali nimesema kuharibu jina. Nilikuja ndo wanakuja nisaidie kutafuta mali mtu hii hapa.
Sasa saa hii hakuna mtu hajui home. Hakuna mtu hajui mama nani mamangu ni mchawi.
Hakuna, hakuna.
Eh? Na una expect tukutolee mtoto. Mimi ati nikutolee mtoto.
Si wewe, nyinyi, nyinyi, nyinyi.
Eh. Tukiwa na nani?
Wewe na mama yako na brother.
Enda ukaulize, unaona huyo mwenye uliachia mtoto? Huyo ndo unafaa uende uulize kwenye nini ilienda.
Aye, hakuna vile vile anaweza ficha mtoto akiwa peke yake.
Eh. Kesi nimesuluhisha. Na mimi sitaki mambo ingine na sitaki kusikia stories zingine za kuambiwa ati mimi ndo niko na mtoto.
Hakuna.
Na sitaki kuambiwa tena ati ama nisikie story ati kuna watu wamekuja home wamekuja kurecord mom ati akiwa nini, akiwa mchawi.
Kukuja nayo nitakuja, bado sijamaliza.
Mom si mchawi.
Sijamaliza. Nitakuja bado tena.
Hiyo siwezi sikia.
Nitakuja.
Saa kuja, lakini usikuje peke yako na usikuje na hao watu peke yao.
Utafanya?
Ukuje na wenye watawasaidia. Juu huko tutakatakata.
Tuko wengi, tuko wengi, hutatuweza.
Hiyo nayo si siri. Haina shida, haina shida.
Ukiwa mmoja kwa watu 10 utatuweza?
Haina shida. Haina shida. Ai, kwani nyinyi mnajiona mkiwa egi aje?
Wewe ukiwa njibivi, wewe ukiwa njibivi, mbogi gani unakuanga nayo?
Hata mi bugi niko nayo bana. 1GB nini? Wewe utajua ujui.
Sisi ni juu nikujue ni mbogi gani unakuanga nayo.
Kuja unipate huko home. Unadhani saa hii ni venye tu ulikuwa umeniacha pale nini?
Oh.
Kushida hapa nikikaziwa kaziwa tu tumaisha hapa nikiambiwa fanya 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 fanya.
Nakwambia next time tukikuja mtanitolea mali mtu, mtajua mali mtanitolea mtoi.
Wewe mtoto uenda ukaitisha wenye uliachia. Mimi hakuna mahali uliniachia mtoto.
Hivyo tu. Hivyo tu. Mtajua mali.
Mimi hakuna mahali uliniachia mtoto.
Ai!
Mwenye uliachia mtoto uende umuitishe.
Hakuna vile unaweza toka huko.
Lakini stori za kuniletea watu wa media home, hiyo ishie na ishie hapa na ikomee hapa.
Hakuna vile unaweza toka huko. Hakuna vile unaweza toka huko, hata sijui nani alikwambia mali naishi, unakuja kunipatia masharti kwangu.
Wewe usitaki kujua. Wewe usitaki kujua kwenye unaishi.
Hata ungoji nikufungulie mlango.
Unafunguliwa kwa nini?
Au tutafunguliwa kwani? Kwani wewe ni wewe unalipanga hii rent?
Si huku nikaa kwangu.
Wapi?
Si huku nikaa kwangu.
Wewe uko na wazimu wewe.
Ai, wewe si wazimu niko nayo.
Unalipa nani anakusaidianga?
Wewe baraka tu ujue tu ulikuwa nani, ulikuwa bibi ya bradhangu.
Oh, brother yako mimi sahi.
Eh.
Mimi sitarudiana na yeye. Kulingana na hii familia yenu wamenitesa hivi. Sitarudiana na yeye. Kumsamehe nitamsamehe, lakini kurudiana naye wewe, mama yako, sijui huo brother yako, hii familia yenu.
Sahi tunajua tu tunajua ni kuongea tu unaongea. Eh.
Wacha ikae.
Sahi tu ni kuongea unaongea.
Wacha ikae.
Atakuja tu tena niwapate tu na hapa kwa barabara kimoja tu.
Sitaki.
Alafu sasa tena ukuje kuleta watu wa media home.
Wacha nikufe nikiwa single.
Eh. Waanze kukuja kuharibia tu madhe jina. Nisikie tena kwanza. Ye kwanza hatutasikizana hata kidogo.
Nitamharibia hadi ile siku atanitolea mtoto. Nitamharibia jina hadi ile siku atanitolea mtoto.
Gani? Oh, kwa hivyo ndo utaharibu. Eh?
Na bado sijamaliza.
Kwa hivyo kuna siri unajua zenye zinakuanga huko.
Nita bado zitalipuka.
Wewe nakumalizia sasa. Hata sijui tunaongelelea nini ingine.
Endeni sasa ndio mfanyie ukarabati yenu ndio mnimalize kabisa.
Ukarabati gani?
Wewe na mama yako.
Oh, ndio maana unatuita ni wachawi hapa.
Ndio mnimalize kabisa.
Tuna
Endeni mfanye zote. Hizo zote. Mali mmebakisha endeni mmalize.
umerogwa. Umerogwa na nani?
Sijui.
Haya, nisikie tena umeleta watu wa media home.
Usiniletee masharti kwangu.
Masharti lazima ikue. Na hapa sisikii.
Na next time ukikuja hapa nitakuitia maskari.
Haina shida. Haina shida.
Sawa.
Hata sasa ungekuwa umewaita. Si waita saa hii na uharakishe bana.
Na usinikitaka ndawaita, kwani
Si waita basi. Mimi saa hii sioni solution yenye tuna make hapa. Lakini borake tu nisikuone home.
nitakuja.
Nisisikie tena uko home. Na nisisikie tena ati umeleta watu wa media home.
Sijamaliza. Usikii bado sijamaliza. Sijamalizana nyinyi.
Haya, haina shida.
Sijajua mali mtoi yako.
Mtoi wa nani?
Wangu.
Mimi kuna mahali nakuuliza swali moja, kuna mahali uliniachia mtoto?
Mimi sijui na sitaki kujua.
Hakuna, si ndio? As far as hakuna mahali uliniachia mtoto, wewe tu enda zako.
Niende wapi?
Enda tu zako. Wewe tu kama maisha yenye tu ulikuwa unakaa.
Oh.
Ama urudi tu huko majuu kwenye ulikuwa unakaa.
Siwezi. Siwezi rudi.
Juu hata sioni nini vali yenye unakuja ku add tu ni kuja kutuharibia tu majina huku home.
Nifanye. Na bado sijaribu, nitaharibu. Ile siku nitachoka kuharibu, ni ile siku nitapata mtoi wangu, ndio nitaacha kuharibu jina yenu.
Rudi tu kwenye ulikuwa. Mi hakuna mtoto uliniachia, hakuna mtoto uliniachia. Nancy. Nancy tena, Nancy. Nimekukanya. Hiyo ni mara yangu ya kwanza na ya mwisho.
Mimi utanitishia kwa nyumba yangu tafadhali.
Ai, kwani utafanya nini? Si wapigie, wapigie, ai. Wapigie bana.
Hautanitishia kwa nyumba, hautanitishia kwa nyumba yangu tafadhali.
Kwani naona kama unanitishia? Wapigie, ai. Wapigie. Ai, piga.
Zidi kukaa hapo bado.
Eh. Piga, piga. Ai, mimi utanitishia bana.
Kaa hapo. Kaa hapo.
Mimi unitishii, piga.
Napiga.
Nadhani hata mimi siwezi piga, piga. Eh, piga. Piga. Hiyo simu piga bana. Ai.
Anawezaje kuja hapa nitishie kwa nyumba yangu? Seriously talking. Hiyo si kitu. Halo, Yuzzy, mambo? Uko poa? Yuzzy, mi niko na issue hapa. Imagine Boni amekuja amenitishia, amenishika, amenipiga piga, amenirushanisha kwa kiti, amenitishia na madhake. Mi sasa sijui, mi kenye mi nataka ni mkuje tu hapa na maaskari juu hiyo vitisho yenye amenipatia, ai mi sioni kama iko poa. Amenirushanisha hadi kwa kiti nikagongwa kichwa. Bado sijasikia vizuri. Mi hata sijui nisemeaje. Mi hata sijui amejuaje kwangu. Na sijui nani amemwambililia. Amekuja tu kafungua mlango akanipata nikiwa hapo nikiwaza mtoi wangu mahali yako.
Tumevurugana na nimemtishia na naita maaskari na hivyo ndo ametoka. Hakuna kitu ingine ameongea. Mi hata mi sasa sijui kutakuwaje juu vile nasikia uchungu kichwa, naumwa na kichwa na tumbo. Wa, haya sawa basi. Haya, baadaye. Haya. Hapana, hii imekuwa too much kwangu.